Wakati mastaa wengi wanajitokeza kuweza kutoa salamu zao za pole na salamu za rambirambi kwa wahanga na waathiriwa wa maandamano ambayo yalianza tarehe 29 Oktoba, kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao wametegemewa kuwa wametoa ujumbe zao za pole, lakini mpaka sasa hivi sijafanikiwa kuona post yote kutoka kwa Ali Kiba na sijafanikiwa kuona post yote kutoka kwa Harmonize. Of course tukitaja baadhi ya mastaa ambao wana influence na wana following na wana mashabiki wengi sana Tanzania, huwezi kosa kumtaja Harmonize na huwezi kosa kumtaja Ali Kiba. Lakini pamoja na kwamba tumekutana na post kutoka kwa wasanii wengine kama akina Marioo, akina Diamond, akina Zuchu, tumekutana na post za kina Nay wa Mitego, tumekutana na post za Nandy na wasanii wengi. Miongoni mwao pia kuna ma-influencers kama vile akina Mwijaku na kuna waigizaji na pia watu maarufu ambao hata wapo nje ya muziki na waigizaji, na mzungumzia mtu kama Mwakinyo. Wote wametoa salamu zao za pole kwa wale ambao wafiwa, lakini pia wametoa pole kwa watu ambao wamepoteza mali yao, watu ambao wamejeruhiwa katika maandamano ambayo yamedumu takriban siku 6 kuanzia 29 tarehe 29 Oktoba. Lakini sijafanikiwa kukutana na post kutoka kwa hawa wasanii wawili. Sijui itakuwa ina maana gani, pamoja na kwamba post ambazo zinatolewa wengi wao inabidi wameweka kwenye Insta story kuzuia comments za moja kwa moja, lakini pia kuna wale ambao wanaweka kwenye post za kawaida, lakini pia wanazima na comments za kwao. Lakini kuna wale ambao pia wanajiamini na kufunguka kabisa. Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii ambao aliamua kuweka post yake, lakini hakuzima comments. Bana, Watanzania wamemshukia na comments nyingi sana za kumtupia lawama. Wengi wamemshukia na matusi ya kila aina, yani kama hasira bado zipo ndani ya mioyo ya Watanzania wengi. Sasa inawezekana Harmonize na Ali Kiba wanasubiria huu upepo hasira za Watanzania labda zishuke ndo waweze kupata fursa ya kupost kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kushuhudiwa, ama inawezekana kabisa nao wana mbinu yao tofauti ambayo wanataka waitumie ili kuweza kuonyesha kuguswa kwao na haya ambayo yamejitokeza Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Kama labda umefanikiwa kukutana na post ambayo mimi sijakutana nayo, lakini mpaka kipindi natengeneza makala haya sijakutana na chochote ambacho amekipost Ali Kiba na sijakutana na chochote ambacho amekipost Harmonize kuhusiana na janga ambalo limeikumba Tanzania kwa kipindi cha siku 6 zilizopita. Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.